Tusishinde tukidanganyana, kumdanganya Raila ati mwamwombea, wengine wasema wafanani warongo. Ye, Raila naomba Mungu wake yule atakayemsimamia aweze kumwezesha kuchaguliwa kiti hicho. Hivi sasa bado masaa yaliyobakia, na usiwe kifua mbele sana, uwe ni jamaa yake, uwe si jamaa yake, mwache aombe Mungu wake.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mzaliwa Mombasa, mkuzi wa Mombasa, mzeeka wa Mombasa. Nilianza siasa tokea mwaka wa 58 na mpaka leo ni mwanasiasa, ni ngwiji, si mwanasiasa. Mimi nikisema sijui kama jamaa zangu Waluo mtanikasirikia. Mluo alikataliwa kitambo na Mkikuyu. Nikisema hivyo msije mkanikasirikia. Na naona uchungu sana nikiona Raila anapigwa football, na sijui ni kwa nini, kwa sababu alijaribu viti vingi kuanzia babake Jaramogi, kiti cha urais wa kwanza. Jaramogi angekuwa ni rais wa kwanza, lakini yeye mwenyewe kwa kuogopa, kwa sababu kile kiti kilikuwa ni dhuluma, hata huyo Kenyatta kilikuwa sio chake. Kwa hivyo Kenya inaenda na dhuluma, msishinde mkisema ati hivi, ati vile, ati vile. Ilianza utawala wa kwanza kuwa na dhuluma, mpaka sasa utawala utaendelea na vizazi na vizazi. Tusishinde tukidanganyana, kumdanganya Raila ati mwamwombea, wengine wasema wafanani warongo. Ye, Raila naomba Mungu wake yule atakayemsimamia aweze kumwezesha kuchaguliwa kiti hicho. Hivi sasa bado masaa yaliyobakia, na usiwe kifua mbele sana, uwe ni jamaa yake, uwe si jamaa yake, mwache aombe Mungu wake. Akipita Raila hana ubaguzi na hana ukabila. Waluo wengi hawajashika pesa za Raila. Mimi nimeshika pesa za Raila. Mimi nilikuwa rafiki ya bibi ya Raila akifanya Coast General. Kwa hivyo tusishinde tukidanganyana hapa, tuna mapenzi, tuna nini, uongo. Ni kama vile mvulana akitaka msichana amwambie hata silali, hata sili nikashiba, ni urongo. Kitu kilichopo sasa ni kumuomba Mwenyezi Mungu kivyako. Uombe Mwenyezi Mungu kivyako, Raila apite. Raila hana ukabila, Raila hana dharau, Raila sio kama Waluo wengine, akikuona ana pesa kidogo anakupiga teke. Mjaluo akiwa na pesa kidogo anakupiga teke, anakuambia ondoka hapa, takataka. Lakini Raila hakuumbwa na roho ya Kijaluo. Namjua Raila toka babake Ramogi akiwa na duka pale Buxton karibu na Tangana. Nikirudi kwa upande wa viongozi ambao wanasimamisha mtu na kusema na achaguliwe huyu, mambo ya utumwa yaliisha kitambo. Wakati huno kila mwananchi Mkenya lazima achague kiongozi ambaye atakuja asaidie. Hivi sasa kuna watu manispaa wanaandikwa, lakini hutamwona MCA anakuita akwambie leta mtoto wako, kama vile wa MCA wa zamani. Mimi namshukuru Bwana Ninino Okeo. Bwana Okeo aliniandikia mtoto kwa siasa ya siku moja, nilimletea watu 500 kwa dakika na akapita uchaguzi wake wa chama.
Na akaniandikia mtoto automatic bila kumwambia niandikie, aliniambia lete jina la mtoto. Lakini tangu viongozi tuwachague Changamwe, hakuna, si mbunge, si kansala, si huyo sijui aitwa MCA, kuchukua watoto wa wanasiasa wanaopiga siasa na wao. Kwa hivyo wacha tuombe Mungu, watoto wetu wakivuta bangi, wakinywa tembo, Mungu yuko na tutawasaidia tu siasa zao vile wanavyotaka kututumia kama wapumbavu. Sina zaidi ila ni hayo.
Bwana Spika, nashukuru sana kwa kuniwezesha kunipa nafasi hii na wabunge wenzangu, habari zenyu. Mimi kabisa ningependa kuchangia ile mada ya kuzungumzia wale viongozi wa kuchaguliwa. Wabunge wenzangu, mimi ningependa kuwauliza na wale Wakenya wanaoniona huku katika media ama runinga, mshawahi siasa ikifika mkawahi kujiuliza hizi pesa mnazoletewa kupewa, iwe ni shilingi 500, iwe ni 1000, mshawahi kujiuliza zinatoka kwa nani? Na swali la pili, mshawahi kujiuliza ni kwa nini mnapewa hizo pesa? Mkijiuliza hayo maswali alafu mupate yale majibu ya kisawasawa, mtajua kweli mnachezewa akili, mnafanywa wapumbavu. Na ndio maana maisha yetu sisi sote tutalia shida mpaka kufa kwetu, kwa sababu nyinyi mnafurahia hizo pesa za wakati wa siasa, mnazila kwa muda kidogo sana, alafu mnaanza kulia shida miaka 5, mnalia shida nyingi chungu nzima. Kwa nini nimewaambia hivi? Ni kwa sababu wakati wa siasa ukifika, kuna watu wana intervene, kuna watu wanaingililia, watu wa aina mbili. Kwanza kabisa kuna hawa party leaders. Party leaders wakati wowote wanapokuja kupiga siasa huku kwenyu, huwa wanapokuinulia kiongozi, wale party leaders, ndugu zangu, wabunge wenzangu na Wakenya mnaoniangalia kwa runinga, wale party leaders ndio wafanyibiashara wakubwa sana, kwa sababu wanapomuinua kiongozi namna hii, waseme mpatieni huyu, huwa tayari kuna biashara ishapita kati ya hao watu wawili. Alafu mwingine hawa kuna makateli. Makateli, kuna makateli wanapenda kumback up kiongozi, iwe ni governor, iwe ni MCA, iwe ni mbunge, anamwangalia yule kiongozi namna hii. Akishamuona huyu kiongozi kidogo ni mtu anatajwa tajwa katika wana wachunguzi wao wanawatuma, huwa wanajua wanaenda kuchunguza Changamwe ni kiongozi gani, kidogo wananchi wanamtajataja kwa majina. Wale makateli wakishagundua hao viongozi, basi wanawaita kwa meza, wanawa back up na pesa. Wakisham back up yule kiongozi na pesa, ndio unakuta sasa, unakuta mkiwa wale viongozi wakija huku wanafanya kuwapatia pesa na kuwamwagia. Sasa kuna kitu mnatakikana muelewe. Hakuna mtu anayetoa pesa zake bure, hata kama ni milionea, hata kama yeye ni bilionea. Leo mkae mkijua hakuna mtu anatoa pesa zake bure, ati anakuja anawamwagia pesa tu, anawapatia tu. Hakuna, unless iwe ni mtu ameamua kusaidia kama marehemu Mombasa Cement. Lakini wale wengine wote makateli na hawa party leaders wakitoa pesa zao, kuna mahali wanaandika. Kwa nini kateli anaandika pesa yake wakati anam back up yule leader, yule kiongozi mwenye amekuja kwenyu kuomba kura? Ni kwa sababu, haya, muda naona nimepewa kidogo, nitakatiza kwa sababu kulikuwa na mengi sana nilikuwa nataka niwaeleze kuhusu hawa viongozi. Sasa mimi ningechangia zaidi kwamba hizi chama pia zimekuja kikabila. Chama pia zinawagawanya nyinyi. Hizi chama ambazo zinakuja, nyinyi wenyewe mnajua zinawagawanya kikabila. Mimi ningewaomba Wakenya wenzangu na wabunge wenzangu, siku za siasa zikifika, tafadhalini, unapopiga kura, na nyote mnajua huwa unakuwa peke yako ndani ya lile sanduku. Hata kama wewe umemwona kiongozi pale ambaye ni jamaa yako wa kutoka nyumbani amesimama na chama cha kwenyu nyumbani, mimi ningependa tafadhali, unapofika pale, hata kama wewe umempenda yule na umekuja kugundua kwamba kuna kiongozi ambaye sera zake ni nzuri, hata kama huyu amekupatia 2,000, unapofika pale, toeni maamuzi ya busara. Yule kiongozi wa kabila yako na wa chama cha kwenyu, wachana naye. Huyu ambaye Nafsi yako na unaona sera zake ni nzuri, japokuwa hajakupatia hata shilingi, Mungu atakubariki, mpatie huyo na utaona matokeo mazuri. Shukran.